Tulikuwa tunataka hii uwanja ikuwe levelized ndio vijana warudi kuchezea, lakini tulitengenezewa damu.
Tunaomba haki yetu, tunataka kiwanja yetu itengenezwe tena, tunataka uwanja wetu urudishwe venye ulikuwa.
Kwa hivyo sisi tuna address the implementer wa hii program ambaye ni mheshimiwa wa eneo bunge la Bahati, ya kwamba atekeleze wajibu wake. The promise was 6 months na sasa ime expire mpaka imeenda 2 years.
Kuna vijana walipoandaa hii picketing, unapata kwamba kuna simu zinapigwa, wanaambia uwanja si ya mama yao.
Mpango wakati ulianzisha ulikuwa na bajeti na work plans zilikuweko, BQ zilikuwa zimefanyiwa. We should be told the amount of money yenye ilifanyika, yenye inastahili kutekeleza mradi huu,
Na sasa tunataka tujue kama tulikuwa tunahitajika tuanze kuvua samaki ama tulikuwa tunastahili kufanya nini. Kama ni samaki watuletee tuanze kuvua mapema ni mapema.
kwa sababu anaturudisha nyuma mjumbe huu wa Bahati Irene Mrembo na kazi.
Kwa majina ni Joseph Ndogo, mimi ni coach wa Dundori Youth. Na sasa vijana huku wamerudilia pombe kwa nini? Hii uwanja tumedanganywa miaka 2 hadi itaundwa, hawajaunda anything. So tumewapea mpaka Sunday. Watuletee, waturudishie uwanja wetu, watuletee chuma zetu, tunachezea home game huku. Imagine home game kijana yuko kazi lakini anang'ang'ana alipe fare ndiye akachezea wewe na ni home game. Na si ati ni karibu hapa nini, na pia biashara za huku zimeharibika. Tuko namba 1 kwa ligi. Na hiyo ligi pia tuliwabembeleza watulipie, si ndio tulijilipia. Hata fare tukienda tuambiwa tupe fare ya kwenda hizo game, hawawezi tupea. Wanatulizaga hii uwanja ama ni ya mama yetu. Sasa atajua ni ya mama yetu. Na ajue Joey.
Joy!
Joy!
Vijana tumeamua na hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo. Hii ndio tumeanza. Dundori ya kujai andamano. Watu wana si ni wajinga. Hatukubali kubeba ujinga tena. Tumeamua vijana na sasa hii ni mwanzo. Wajue hii ni mwanzo. Vijana hii ni mwanzo. Vijana hii ni mwanzo. Youth for
Kwa majina yangu naitwa Simon Gesheha, mimi ndio mdogo wa kiongozi wa wanarika hapa Dundori Ward, na ninaongea kwa niaba ya vijana kwa sababu vijana wamechoka. Hawa vijana wameshindwa kuvumilia, wamejaribu kutumia mbinu ambazo zinastahili, mbinu za kuenda hadi ofisi, mbinu hadi za kutuma wakubwa wa mpira, hawasikiki. Sasa ndio wameamua kufanya hii maandamano, na hii maandamano ni maandamano ya amani, hakuna kitu ya mtu imeharibiwa. Na niseme hapo na nitasema kwa Kiswahili. Kuna viongozi wanasema ati ya kwamba ati huu mgomo umepangwa ni wa siasa. Huu si mgomo, huu mgomo ni wa siasa ama ni wa amani?
Amani!
Vijana TV! Vijana TV! Huu mgomo nataka niseme hivi. Hawa vijana hakuna mtu amewapatia hata ndururu. Wametokea, wameacha kazi zao, wakakuja ili waandamane, ili wasikike, kwa sababu ni kwa muda, miaka 2 inaenda kuisha uwanja ikiundwa. Hatutaki siasa, sisi hatujataja mtu, kwa hivyo sio siasa. Tunasema hivi na isikike. Vijana wanasema hivi na isikike. Ikiwezekana on Sunday watengenezewe hii drainage, goalposts ziwekwe, vijana waingie kwa ground. Sijui kama inasikika vile. Vijana waingie kwa ground. Kwa hivyo nikimalizia niseme hivi kama kiongozi, kwa sababu hawa ndio watu wamenituma niseme hivi. Wamesema ya kwamba hii uwanja by Sunday kama hakutakuwa kumechukuliwa hatua, tutakuwa tukikuja every Wednesday tunakuwa na mgomo. Every Wednesday tunakuwa na mgomo.
Na mundu aga maitha mundu, maitha mundu, maitha mundu.
Na tumesema huu mkutano na huu mgomo ni wa amani. Hakuna siasa ziko hapa. Tukikosa kiongozi wetu ama kusurutishwa kwa viongozi wetu, vijana watajitokeza na wataitisha haki zao. Uwanja ilikuwa ifanywe kitu inaitwa leveling. Alafu ikifanywa leveling irudishwe posts, alafu ipandwe nyasi, nyasi imekuwa, lakini walichimba wakachimba excess hadi maji ikaanza kutoka the other side. So shida hii uwanja ni drainage. Drainage itengenezwe, alafu posts ziwekwe. Hivyo tu ndivyo vijana wanataka. Yes.
Kwa majina naitwa Peter Kamau. Mimi ni mtu wa soko hapa Dundori. Hii uwanja tangu iharibiwe miaka 2 imeisha. Vijana wamerudi kwa pombe. Wanakunywa chang'aa, wanakunywa pombe, dawa za kulevya. Juu ya hii uwanja iliharibiwa. So Sisi watu kama wasoko tulikuwa tunauza wakati tulikuwa tuna hii uwanja inaendelea, lakini uwanja ilifungwa, kazi hakuna. Lakini viwanja ikifunguliwa kazi inaweza rudi. So tunaomba hata sisi uwanja ifunguliwe ndio tupate kazi.
Mary Wanjiru, mimi ni youth hapa Dundori. Tunaomba haki yetu, tunataka kiwanja yetu itengenezwe tena. Tunataka uwanja wetu urudishwe venye ulikuwa. Na hatutaki hizo choo zenye wanasema wanatuchimbia. Sisi tunataka uwanja yetu, tunataka kurudi ground, hatutaki kwenda kucheza huko nje, tunataka kuchezea home.
Kwa majina anaitwa Samson Gashomo. Mimi ni youth leader hapa Dundori, na haja yetu tulikuwa tunataka hii uwanja ikuwe levelized, ndio vijana warudi kuchezea, lakini tulitengenezewa damu na sasa tunataka tujue kama tulikuwa tunahitajika tuanze kuvua samaki ama tulikuwa tunastahili kufanya nini. Kama ni samaki watuletee tuanze kuvua mapema ni mapema, na kama uwanja inarudi waturudishie uwanja yetu tuanze kucheza, ili vijana watoke kwa madawa za kulevya na waendelee vile ambavyo walikuwa wanaendelea, talanta zao zibaki kuwa vile ambavyo zilikuwa.
Mimi majina yangu ni MC Triple J, kituo hapa mashinani tunajiita One Touch FM 19.6. Huwa tunatangaza mechi wakati ambapo zinachezwa katika uga huu, lakini kwa hivi majuzi mambo yamekuwa si mazuri for the last 2 years, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba hii ni factory ya kuuza wachezaji katika timu kubwa kama vile AFC Leopards. Tumeweza kuwa na wachezaji katika Gor Mahia, Mathare kutoka hapa ground. Kwa hivyo sisi tuna address the implementer wa hii program ambaye ni mheshimiwa wa eneo bunge la Bahati, ya kwamba atekeleze wajibu wake. The promise was 6 months na sasa ime expire mpaka imeenda 2 years. Hivyo ni kuonyesha ya kwamba something somewhere is failing. Watu wameingia kwa madrugs na mambo mengine. Station yetu tulifunga. Nilikuwa najaribu kunacha vijana wadogo katika utangazaji, lakini unakuta ya kwamba mambo hayaendi vizuri. We are requesting ya kwamba mpango wakati ulianzisha ulikuwa na bajeti na work plans zilikuweko, BQ zilikuwa zimefanyiwa. We should be told the amount of money yenye ilifanyika, yenye inastahili kutekeleza mradi huu, na zaidi ya yote tujue ya kwamba when watakuja ku accomplish mradi huu, kwa sababu anaturudisha nyuma mjumbe huu wa Bahati Irene Mrembo na kazi.
Jina langu ni Kennedy Kimani Mourinho ama aliyejaliwa. Mimi ni mkazi na mzazi wa hapa Dundori. Uwanja huu nina mtoto ambaye aliingia chekechea, amesoma chekechea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anaenda grade 1, hajaingia kwa uwanja. Tracksuit tunanunua imeishia pale kukuja tu shule. Pili, mmekuja wakati ambapo hakuna mvua. Wakati kuna mvua, uwanja huu wote utapakaa maji. Inakuwa kwamba afya ya watoto wetu iko katika hatari, na ikiingia kwa hatari unapata kwamba hata hospitali yetu si sawa. Pale polisi wetu ni patrol base, si police station. Hata ukiona imeandikwa police station ni patrol base. Kwa hivyo sisi kama Dundori tuna feel tumeachwa nje sana, manake ukitoka ofisi zote ziko upande ule mwingine wa Bahati, Kiamaina, Bahati wapi. Sisi kutoka pale msituni inakaa sisi ni kama msitu. Kwa hivyo tunasema uwanja vijana warudishiwe. Watoto wetu miaka 2 wale wamekuwa junior secondary hawakucheza, walikuwa wanaenda kuomba viwanja. Sasa wameingia wanaenda senior secondary, mtoto hajaicheza. Kumekuwa na introduction mpaka ya rugby, haiwezekani. Kwa hivyo tunaomba viongozi ambao watafikiwa na maneno haya wajue kwamba sio community tu inaitisha uwanja, hata wazazi wa shule hii na mambo mengine, amenities zingine ambazo wametusahau. Kwa hivyo tunashukuru sana na Mungu awabariki. Na kuna mambo ya security, kuna vijana walipoandaa hii picketing, unapata kwamba kuna simu zinapigwa, wanaambiwa uwanja si ya mama yao, wanaambiwa pengine. Kwa hivyo tunaomba na tunatahadharisha, maana tulisema sio hiari, ni haki. Vijana wasithreateniwe wakiitisha haki yao, vijana wasitishiwe wanapoenda kwa amani. Na kwa hivyo tunasema kwamba tafadhali viongozi, msitishe vijana, ongeeni na vijana, watimizie haki zao, kwa sababu si hiari ni haki, si hiari ni haki, si hiari ni haki. Azma ya vijana inazima, ndugu yangu, maana kijana huyu hapa kwetu, kijana ndio apewe ruhusa ingie uwanjani, anaingia uwanjani akiwa na miaka 15, 16, akishatairi. Kwa hivyo azimio yake ya kuwe kama softi, ule kijana alitairi miaka 3 iliyopita, mambo na mpira amemaliza. Maana amegonga mwaka 16, mwaka 17, mwaka 18. Hakuna hata kocha atakuchukua kukugroom. Kwa hivyo hiyo miaka 3 tume lose generation ya footballers. There is a generation that imepotea kwa sababu ya kitu kidogo tu hii.
Uwanja ambao ungeweza kuundwa, manake jana walikuja wakatuambia sijui kuna senti, kuna pesa, kazi itaanza. Kwa hivyo azimio ama azma ya vijana wengi imedidimia sana. Kuna wale nao walikuwa wanacheza, wameona miaka imeenda, tumepata gap. Kwa hivyo wamekimbilia mihadarati. Unapo hope ikiisha, unajua sasa unaenda despair. Sasa vijana hope imeisha, wameingia kwa despair.
Kwa marĩtwa nĩ Njoroge, ndĩrarĩrĩria mwena wa anake kuma kĩharo gĩkĩ gĩthũkio rĩ, anake nĩ mathiĩte mihadarati-inĩ. Ta rora mwenzako haha na yarie, ta wĩyarie.
Enyewe kama mimi nilikuwa mchezaji mzuri sana. Saizi cheki vile nimepalala kaa vumbi ya Sahara, so uwanja irudishwe na hope mmedigi. Mimi sina maneno mengi.
Ũguo nĩguo.